Given to you in this city of Kisii. Tutakushikilia vile unaombea taifa letu la Kenya, vile unaongoza jeshi hii kubwa ya maombi hapa Kisii ya kuombea amani, kuombea taifa letu liweze kusonga mbele. And that is why I have no doubt in my mind that God is going to move this country to the first world, because we have men and women who pray fervently for our nation, people like Peter and others. Na kwa hivyo, I know you are putting up a chapel pale. Najua unaendelea na chapel. Na hiyo chapel, my brother, nitakusaidia. Yes. Nitakusaidia. Yes. Si ndio? Nitakusaidia. Because wewe ni rafiki yangu na wewe unaombea taifa letu, na Mungu amekupatia neema na kibali ya kuwa kiongozi ya hawa ndugu zetu, na sote tuko nyuma yako. Kwa hivyo nimeshakuambia vile nitakupanga. Si ndio? Na nyinyi ndugu zangu wana G Gospel Embassy Chapel, mjue ya kwamba mimi ni mmoja wenu na nitatembea na nyinyi. So Askofu Peter, utanitumia akaunti ya kanisa lako ndio nifanye ile kitu. Ndio nifanye ile kitu. Si ndio? Asanteni sana. Nimemwambia Peter nitamtumia milioni 20 kwa sasa, alafu nitampanga panga hapo mbele. Alafu mnajua tuko na shule yetu hapa. Si ndio? Mnajua tuko na shule yetu ya primary. Wametusaidia na hii kiwanja. Na huyu Zahir, mbunge wenu ni rafiki yangu sana, si ndio? Na huyu muungwana nimetembea na yeye miaka 20. Nilimkuta akiwa mwembamba, siku hizi amekula kula kidogo si ndio? So huyu mbunge wenu ndio alikuja akaniambia tufanye maneno Kisii University, tufanye maneno pale kwa Polytechnic, akanisukumia maneno hiyo ya cancer nini hii maneno yote hii, na sasa amesema ati tuangalie hii shule, si ndio? So mheshimiwa waziri wangu Bwana Ogamba, enda utafute milioni 50 tupatie hii shule. Ndio hiyo shule, hii shule imesomesha watu wengi, si namna hiyo? Si hii shule imesomesha watu wengi. So huyu waziri wangu nimeshamueleza tayari, when they are celebrating 100 years tunataka kuwasaidia kujenga madarasa, na huyu Zahir utafuatilia. Basi mimi nitakuwa hapa mapema mwaka ujao. Niko na kazi mingi sana hapa Kisii naendelea. Niko na mambo ya barabara, nitakuja kuzianzisha zingine, nitakuja kusupervise zingine. Niko na maneno ya soko inaendelea, niko na maneno ya stima inaendelea, niko na maneno mengi ya maendeleo inaendelea hapa Kisii. Mimi nitakuja hapa mapema mwaka ujao. Mnajua, si mnajua mimi niko na makao hapa siku hizi. Mimi nitakuja kukaa hapa, hata kama nikikaa wiki moja kwani iko makosa? Nitakuja nikae hapa. Ndio. Umenielewa? Na nimesema siwaachi. Mmesikia vizuri? Mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, unyo kwa unyo, sako kwa bako, tuko pamoja na nyinyi.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi tusimame.